Tunaweza kusemaje hii? Ni kwamba Jean Baleke anatuma salamu kwa Fiston Mayele ambaye ni mkongomani mwenzake kuhusiana na kiatu cha ufungaji bora hasa katika msimu ambao unafuata, ama itakuwaje? Ni wazi kwamba tunafahamu kwamba Fiston Mayele katika kipindi cha misimu miwili hivi na kitu amekuwa ni hatari sana katika kufumania nyavu na amekuwa ni maarufu mno kutokana na kasi yake ya kufunga magoli. Msimu uliopita akibakisha kidogo sana kuweza kuchukua kiatu ambacho kilichukuliwa na George Mpole, kiatu cha mfungaji bora, lakini tena msimu huu hapa yeye ndiye ambaye anaongoza kwa magoli mpaka hivi sasa. Lakini ujio wa Jean Baleke ni kama sasa unawafanya Simba kuona kuwa kile kiu chao cha kupata mshambuliaji ambaye ana kasi ya ajabu na kuweza kufunga mabao wakati wowote, basi kiu kama kinakwenda kukatwa hivi kutoka kwake Jean Baleke. Tunafahamu ni wazi kwamba siku ya jana ameweza kutupia hat-trick kwa maana ya mabao matatu. Tunafahamu pia wakati wanacheza na klabu ya Raja kule Morocco pia alipachika bao. Lakini usisahau pia huyu huyu Baleke pia mpaka hivi sasa ana mabao takriban 9 ambayo amekwisha kuyapata tangu amejiunga na klabu ya Simba na akifanikiwa kuyafunga katika mashindano tofauti tofauti ambayo klabu ya Simba wamekuwa wakishiriki, na sasa ana hat-trick 2. Baadhi ya wachambuzi wanasema kwamba ni kama anatuma salamu kwenda kwake Fiston Mayele, wakisema kwamba huenda pengine ni yeye sasa amekuja kuleta challenge ama amekuja kujaribu kuumaliza ufalme wa kwake Fiston Mayele. Wewe kwa mtazamo wako unasemaje kuhusiana na hiki ambacho anakifanya Jean Baleke? Safari itakuwa ni kama ile ambayo walianza nayo wakina Moses Phiri na wachezaji wengine ambao walikuwa wanaonekana kwamba pengine labda wangekuja kuleta challenge kwake Fiston Mayele, ama pengine huyu safari hii yeye amekuja akiwa amejidhatiti.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.